Wokovu. Somo la asubuhi ya leo Mungu aliotupa ni habari ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni kujikana, ni kujilinda, ni kujiheshimu na kulinua jina la Kristo. Unafanya vitu vinakuumiza, lakini kwa sababu umemkubali Yesu, unabidi utafute amani pasipo amani. Vinakuumiza, lakini unabidi uoneshe upendo pasipo upendo. Vinakuumiza, lakini unabidi uoneshe nini? Furaha. Maana mtu ambaye hajaokoka akikutupia kitu cha kukuumiza, ukikubali kupokea maumivu, ina maana umefeli. Hata kama vinauma namna gani, mwambie Mungu, ninajua utanisafisha, ninajua utaniokoa, ninajua utaniponya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema msifurahie kwa sababu mnanyoshea mapepo vidole na wanatoka, bali furahieni majina yenu yamethibitika kwenye kitabu cha nini? Kwa wokovu wetu inatupasa kuthibitika. Unatakiwa uthibitishe uokovu wako. Je, unapanda au unashuka? Uko kati au unasonga? Ukiona wokovu wako uko pale pale, hebu rudi. Mwambie sasa ni kama sio mtoto wa mashine ya kusaga na kukoboa. Unabidi useme sasa, inabidi nikuambie kwingine. Unajua pale unapobarikiwa ndo pa kukushika. Si ndio eh?
Amen.
Mimi ni mjanja na mimi nataka niwafundishe kuwa wajanja. Unaona babangu wangapi walimuona babangu wa kiroho? Si ndio eh? Sawa, unaweza ukasema ukimwangalia kwa haraka kama unaweza kumuona na upungufu. Inawezekana. Si ndio eh? Lakini mimi Mungu hata ananiita sikuangalia hayo. Wakati nasemezana Mungu sikumwangalia yeye kama yeye. Sasa huko nimefukuzwa na mzee. Mungu akanitembeza kidogo, nikafika mahali. Nikasema hivi Mungu, kweli mimi wa kufukuzwa namna hii kama sina pa kulala? He? Kama mkimbizi. Nikasema huyu babangu anijui hivi vigari vyake vinampa kiburi. Sasa kesho naweka pancha matairi yote ya magari yake. Hajui na mimi niko vizuri. Nitaruka hata na ukuta nitoboe, ili tuone asubuhi akipiga gia anatembea na rimu. Lakini nilivyokuwa pale nikasikia sauti inalia ndani yangu, si unaye Mungu?
Mm.
Sauti ya kwanza nikaipotezea, ninaendelea na uchungu. Unajua uchungu unafanyaga mtu anafanya vitu vibaya.
Mm.
Natembea na manguo yangu, natembea na makuku yangu. Nilikuwa nafugaga, nilikuwa mfugaji mimi wewe. Mimi unajua ni uzao wa Yakobo.
Mm.
Yaani sasa nikipata sehemu nikifuga makuku ni hapo. Unaweza kusema ni mabata mzinga. Maana najua kuyajali. Bwana Yesu sana.
Amen.
Nikiendelea sauti inalia tena mara ya pili, si unaye Mungu? Sauti ikalia mara ya tatu, nikaitikia. Nikasema ndio ninaye Mungu. Ule mzigo ukayuka wa uchungu.
Amina.
Nikageuzwa kichwa paa. Nikamwambia unaona kule? Kaambia ndio. Nenda kwa baba yako, yule ndio baba nimekupa.
Amina.
Nikamwambia mimi sasa natoka kwenye nyumba yenye umeme, naenda kwenye nyumba ya kijini kuwasha mshumaa na vibatari. Ah, hapana. Nikauliza utaenda kulala wapi? Nikajiongeza sasa, lakini kweli sasa hivi na elimu yangu naenda kulala kwenye nyumba ya udongo. Kwa hiyo nachukua CV yangu, sabufa yangu kwenye nyumba ya udongo. Sasa si vitu vyangu vitaharibika. Bwana rudi kule duniani, mbona pale brewery nilikuwa nafanya kazi, maisha yanaenda, na kunywa maziwa na kula nachokitaka, maisha safi. Mungu akaniambia nilikujua na sasa nataka nikuokoe.
Amina.
Njia ndio hiyo.
Amen.
Kwani nilisikia tena hiyo sauti? Sikusikia tena. Nikaondoka na hasira na makuku yangu hapa na manguo huyo huyo mpaka pale. Nimefika pale, baba nimekuja, anambia, ah, wewe ndio Bernard, Benbless. Nikamwambia ndio. Karibu mwanangu, bwana nakusubiria, Mungu ashanipa habari zako. Nyumba yako ndio. Nikaingia kwa chumba. Kamepigwa plasta ni udongo. Kasema leo, hey, kama uokovu ndio hivi, watu wanaitwaga kwa Yesu ndio hivi. Hivi nimeruka nini? Yale maneno nilikuwa nawakimbiza watumishi wa Mungu kule Kenya, ndio haya leo nayakuta na mimi. Nasema kumbe watu walikuwa wanakuwaga vichaa eh. Kwa unakuwaga hivi. Nikikufuru naambia we usije ukatamka hilo neno. Naanza kutubu.
Nikisahau tena lawama, naambia funga mdomo, tubu na tubu. Nikisahau maana sasa sijazoea mazingira.
Mm.
Asubuhi chai yenyewe ni shida. Nimezoea chai ya maziwa, mtoto wa watu, mtoto sopu sopu. Maziwa hapo, mkate, maandazi, nini hivyo, matunda pale. Chai ni ya rangi, unapona ndizi mbivu. Ndio chai ya asubuhi hiyo, weka imepita. Kwani babako hakukuzawe? Si Mungu ndo amekuita hapo akutengeneza?
Eh.
Mchana unahesabu matonge 1, 2, 3, 4, 5. Ndio kimeisha.
Mm.
Utama baba hujashiba, ni baba yako kuzaa. Unabidi upotezee. Nikala msoto hiyo miezi 6, nilinyooshwa. Nikawa kama njiti ya kiberiti. Kitambi chote kimeayuka, nguo zangu zote navaa luksi ya mwisho, ikipiga mkanda ile luksi ya mwisho kabisa ambao mtu avagi ndio anafungia nguo. Suruali mguu mmoja unaweza watamu ingize miwili, maana mwili wote umeenda. Kimguni kidogo kaa cha kuku. Hakitoshei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila nikijaribu kuchomoka nashindwa. Lakini Mungu akaniambia ninakufundisha na kutoa kiburi cha uzima. Lazima nikupeleke pale ukajifunze maisha.
Mm.
Ukiweza kukaa hapo popote ukienda napokutuma utakaa na watu.
Amina. Mm.
Nikasema ni kweli, acha niende kuvumilia. Huku Mungu ananitia moyo, ananyinoa, ananifunulia vitu. Siku moja tulikuwa kwenye maombi, kwa na babangu wa kiroho. Tumepiga maombi, nikamwambia baba, naona roho za nyoka, afu naona kuna kijana mmoja hapa anasumbua. Kapangua ile roho, nikamwambia baba, hiki chumba anacholala kuna nyoka. Ukifungua mlango unaona pale kwenye kona hii nyoka yu. Niko madhabahuni hivi hivi. Maana kuchunga na nyuma ya kanisa. Akaambia mwanangu, muona, akaambia Mungu amenifunulia na kwambia ukiingia ndani kwenye hiyo kona ya mlango pale kuna nyoka wa rangi fulani. Baba ameingia na mawenge kwana namuona hamuoni. Mimi nikaingia leo beba maono, mzee kaambia yule pale. Wewe nafikiri niweza tena kuweka miguu chini. Nilikuwa nikijiingiza kitandani natupia miguu juu, yani narukia kitandani namna hii. Maana nasema pengine kuna wengine huko. Sikuna giza.
Eh.
Nikiletewa chakula narukia kitandani nasema wasije wakanying'ata. Na kipokea chakula nikiwa juu kwa juu. Nikasema kama Mungu amenifunulia kuna wangapi huko uvunguni?
Amina.
Sikuta lichatu limejisokota huko chini huko linanisubiria niweke mguu na mimi shangaa umeenda. Nani wa hivyo? Nikaa nalala kwa wasiwasi.
Mm.
Nikilala usiku naambia Mungu kukucha asubuhi tu nitoke. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa kuna maisha watumishi wanapitiaga ili kwanza wananolewa.
Mm.
Ukae niliuthibitisha wokovu wangu.
Mm. Amina.
Nimezunguka sehemu nyingi, lakini nilipofika pale sikuangalia madhaifu, niliangalia napata nini.
Amina.
Maana nilizunguka makanisa mengi, lakini nilipofika pale ndio habari yangu ilimalizikia.
Hapo.
Maono yakaanzia.
Hapo.
Kwa hiyo naposikia napita mahali pagumu, edha kichakula, edha kifedha, edha kiafya, edha kinini, kama sasa nina utayari. Kwa wapi? Karibu. Nasaidia nachoweza kufa. Maana nakumbuka pale aliponitoa.
Mm. Amina.
Paka ninakumbuka nilimwambia sasa kama ni wokovu ndio leo.
Mm.
Huko kwingine kote nilikuwa naigiza igiza naigiza igiza. Unajua kuna mahali mtu unaigiza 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 unaigiza, kuna mahali unakamatwa unasema hapa natia nanga.
Mm. Amina.
Baada ya kuthibitisha naanza kuona Mungu ananitumia kwa viwango. Mungu ananitumia mpaka mwenyewe nikaa nafurahi. Yaani Mungu alikuwa ananitumia mpaka mimi mwenyewe nafurahi. Nikosekana kanisani, kanisa unajua kabisa leo mtu fulani hayuko. Maana lazima nikisimama mimi, wale wa kwangu lazima niwatoe.
Mm.
Yaani kwa nikisimama wale wa kwangu wanajua leo hawako vizuri, wamekuja wageni, tunatafutana huko uvunguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa unatakiwa uthibitishe wokovu wako, unapanda au unashuka. Changamoto sio sema kurudisha nyuma, lakini pale unapopokea kitu kizuri, linda, usikiache kikakupotea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nataka twende kwenye kitabu Mathayo 11:12. Bwana asifiwe sana. Mathayo 11:12. Kuna mtu amepata hapo?
Mathayo 11:12. Kuna mtu amepata hapo?
Amina.
Nisomee.
Nitasoma.
Amen.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Ndio. Amen. Umeona eh?
Amina.
Toka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana nini?
Kwa nguvu.
Nguvu ni misuli. Ukiumbishwa kidogo, oi, hauna kitu. Ukiona poteza muda, njoo kwa mashine ya kusaga na kukoboa. Tuongezeane maarifa na nguvu za kumshinda shetani. Unajua ukitoka hapa lazima uwe jembe, si ndio eh? Yaani ukikaa hapa lazima uwe, na ukienda mahali wanajua kabisa huyu mtu alipotoka, huyo jamani mwanajeshi. Kwa nini? Maana sisi tunajifunza kuvaa silaha za vita na pia tunakufundisha kuwa na nguvu za kupigana vita. So unaenda mahali unashangaa sasa umetoka mbona yule mgeni ametoka kanisa gani? Mbona anaanguka mapepo? Hapa watu waangukagi mapepo. Hapa wanafunguliwa na kuwa ni mashujaa.
Amina.
So leo unafunguliwa tena, ukienda mahali ufunguliwe tena? Hapana. Hapo ukishafunguliwa umefunguliwa mazima.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu unapatikana na nguvu, sio kilele mama, unang'ang'ana. Wamama si mmeendaga kule leba? Bila kung'ang'ana kinawezekana kitu?
Hapana.
Lazima ung'ang'ane. Sasa hivi unavyong'ang'ana kutafuta yule mjukuu, unatakiwa ung'ang'ane kwa Yesu hivyo hivyo.
Amen.
Ule ufahamu unaotumia kule, unaongea lugha zote, na kwa Yesu unatakiwa ongea lugha zote, ile wokovu wako usipotee, usimame. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana uokovu ni gharama. Kuna kupita na kuumizwa, lakini nakupaswa usimame shujaa. Utatukanwa sana, utasemwa sana, utasingiziwa sana, watakufanyia ila sana, lakini ukisimama zile kelele zao zinakwisha.
Amina.
Wache wapige kelele wao, wewe unawabariki tu, unaacha na ujinga wao, utakuwa umewashinda.
Amina.
Lakini kufuata na maneno eti wewe ni frimaso, wewe una pete la kuzimu, wewe wewe wewe. Sasa utashindana na wanadamu, utawaweza?
Hapana.
Yesu aliwakuta watu wanafiki na aliwaacha. Aliwakuta watu waongo na aliwaacha. Aliwakuta watu wachawi na aliwaacha. Kwa sababu gani? Hawataki kubadilika. Yesu hufanya kazi na yule mtu anaotaka kufanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo na chakula kigumu eh? Nataka nisome Warumi 10:9 hadi 10. Nasema hivi: kwa sababu ukiri Yesu kwa kinywa chako. Ngoja nirudie tena. Kwa sababu ukiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Si ndio? Ukimkiri na ukiamini ya kwamba Yesu alifufuka katika wafu, kwa inategemea wewe, je, unaamini hayo kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu? Si ndio? Je, unamkubali kuukiri ya kwamba Yesu si ndio? Yesu ni nani? Si ndio? Kwamba alifufuka katika wafu, utaokoka mpaka ukubali wewe uamini kwamba kweli Yesu alikufa katika wafu na akafufuka ili mimi na wewe tukombolewe.
Amina.
Utaokoka. Ina maana umekubali kufa pamoja na Kristo, umekubali kufufuka pamoja na nani?
Na Kristo.
Kwa njia. Ndio maana Paulo anasema nilisulubiwa angali hai pamoja na Kristo Yesu.
Amina.
Kwa hiyo sisi kwa imani tumekufa na Yesu, kwa imani tumefufuka na Yesu. Kuna tendo linaonekana linaachilia kwamba kufa kuna kufaje kwa imani, ni ule ubatizo. Bwana Yesu sana.
Amina.
Ni ule ubatizo ambao tunabatizwa, tunaingizwa kwenye maji mengi. Ina maana umekufa na Kristo, ukinyanyuka umefufuka pamoja na nani?
Na Kristo.
Hilo ni tendo la imani, si ndio? Kwa ndio maana watu wengi wanapoenda kubatizwa, ikifikiaga hapo mapepo yanafanyaga hivi, Maana hataki kufa, hataki kumkiri Yesu Kristo alikufa, si ndio?
Amina.
Unashangaa huko wamekuwa Mike Tyson, unashangaa huko wamekuwa akina nani nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka tuende kwenye kitabu kingine leo, nataka nikimbie niokoe muda kidogo. Tuende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka ni chakula ndahubiri kifupi sana, sio siendi parefu sana, na kazia tu hilo neno. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 unasema hivi: kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatazameni maziwa. Narudia tena, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyonogoshiwa, ila kwa hayo mpate kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo mpate kukulia nini? Wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna chakula unatakiwa kile ambayo akijachakachuliwa. Unakula chakula chenye msingi kwa ajili ya Kristo Yesu ili ukulie uokovu. Maana uokovu usipopata chakula kizuri haukui. Uokovu usipopata kitu cha kuimarisha uokovu wako haukui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inatupaswa kula chakula kizuri cha kiroho ili wokovu wetu pate nafasi ya kukua.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana Bwana anasema hivi, amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Amina.
Si anasema hivyo? Na pia anasema mtu akinitumikia na anifuate, si ndio? Mtu akimtumikia na mfuate, mahali alipo Kristo na mtumishi wake atakuwepo naye.
Amina.
Kwa ni wewe uchukue maamuzi, sio Mungu tena. Ni wewe umekubali kumtumikia Yesu, umekubali kujikana, umejikubali kuwa pamoja na Yesu. Ni wewe uchukue nini? Maamuzi. Maamuzi ni yako wewe, sio mimi, sio mzazi, sio Mungu, ni wewe. Je, unakubali kujitoa kwenye mizimu? Je, unajikubali kujitoa kwenye fungu la laana? Je, unajikubali kujitoa kwenye matambiko? Je, unajikubali kuacha ule uchawi? Je, unajikubali kuacha ule ulevi? Je, unajikubali kuacha ule umbea? Je, unajikubali kuacha zile hila? Je, unajikubali kuacha ule uongo? Ni wewe ili Yesu akutumikie na wewe umtumikie, si ndio?
Amina.
Sasa nasema ukiwa ndani yangu na mimi nikuwa ndani yenu, ombeni wote na mimi nitawapa, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo lazima nao ujitafute ile sehemu yenye uchafu uzibe, useme wewe kaulevi, wewe kauzinzi, rudi nyuma.
Amina. Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Lazima ujilinde. Ukilegeza kamba, shetani ana tabia moja mbaya. Ukilegeza kamba, anakuingilia na vitu vya ajabu, anakukilia mvuto fulani wa ajabu. Unasema mimi sasa hivi acha kwanza nipumzike, maana mahubiri siku hizi ni mimi tu, najua nahubiriwa kwa sababu mimi ndo nafanyaga hivi na hivi. Huyo hapo ni shetani sasa. Ni shetani anasema na wewe ili urudi nyuma. Unasema siendi tena kanisani, maana sasa kwani mimi nilipatana nije nikuhubirie?
Hapana.
Ukiona kitu kinahubiriwa huku, ujue ni Mungu anakusudi na watu wake. Mimi sina mpango wa kujua ya mtu.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ukiona kitu kinakugusa ujue Mungu anataka utoke pale kwenye kile kichaka.
Amina.
Anataka utoke kwenye ule uchawi. Anataka utoke kwenye ule ushirikina.
Amina.
Anataka utoke kwenye zile dhambi ulizoshikilia kiunoni mwako.
Amen.
Maana dhambi inaua. Dhambi ni mauti ya pili. Si ndio? Ikishakomaa inaua. Isipokuwa inaua watoto. Unashangaa mitoto imekuwa mikubwa inaanza kumtukana mama. Unasikia, mama ungechelewa kidogo mimi ningeshakuzaa. Hebu niambie, mama leo akuzaa wewe unaweza kumzaa mama kwa njia ipi? Si umevuka mipaka? Hiyo ni laana, sio ndogo. Unaenda kwa mganga unaambiwa kachukua kitu fulani cha mama cha siri.
Sasa ukichukua, si umetembea na mama eh? Si ndio? Au unaambiwa, ndio maana naambiwa kuna vitu vya kujikana.
Mm.
Shetani muongo sana, anakuambia kachue kanywele cha mama yako.
Mm.
Sasa huo muda enda kumkata nywele mama ni saa ngapi? Na mume wake anakuwa yuko wapi eh? Mtoto ukifanya hivyo umevuka mipaka.
Mm.
Ina maana umekubali kumchukua mama kuwa mke, si ndio? Kuna watu wanatajirika kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Mm.
Unaambiwa kachukue kitu cha mtoto wa binti yako, ukichukua kibibilia umezina mtoto.
Mm.
Kile kinguo cha ndani ukichokichukua bila idhini yake umeshiriki. Kile kinguo chochukua cha mzazi umeshiriki. Kuna jamaa mmoja alikuwa anampenda mamake kufa mtu. Sasa tunajua kule kule vijijini. Niendelee?
Endelea.
Watoto fungeni masikio. Sasa yani kijana wa kiume anampenda mamake vya kufa mtu, umwambii kitu. Sasa mama amepiga kona hivi, akasema ngoja kwanza niende ofisini kidogo nikashushe maji, si unajua eh?
Mm.
Kumbe kijana yuko mara anapiga chabo, mama ameenda wapi? Umeona eh? Yaani mtoto anafika mahali anamchunga mamake ni kama mke, ujue ni laana.
Mm.
Mama ametoka ameshamaliza kushusha maji, mtoto naye anaenda naye anashusha maji pale pa, maana mama si ameshaondoka, naenda kushusha maji pale pale. Alivyomaliza tu alikuwa ni namna hii, namba 7. Laana.
Mm.
Sasa ameshiriki, si ndio eh?
Mm.
Si watu huko unakuta na vitu vya ajabu, chunguza nini vilivyowafanya kama hujakuta hajashiriki mili kwa njia za giza. Mama ni mama. Yaani hata kama amelewa, amemkuta mako amelewa, nguo imeanguka, geuza sura yako, jifanye hata umepoteza njia, rudi huko huko ulipotoka.
Mm.
Wacha ukoto na watu wengine.
Amina.
Ukuta baba na mama wanapambana, acha. Tafuta mtu mwingine wa rika lao waweke kati, maana wewe sio saizi yao. Wewe ni katoto tena kasisimizi. Lakini leo unakuta mama akamuingizia chachu kijana wake wa kiume, anajua ndo atakuja kumsaidia baba akimletea noma. Hey, ero mwanangu, nikwambie baba yako ananyitwanga kila siku mangumi, naona makovu, yaani mwanangu wewe ndo mtetezi wangu. Mtoto anabeba uchungu wa mama. Siku mama anafuliwa na baba yake, mtoto wa kiume anatoka na panga, anataka kumkata baba. Sasa bila baba huyo mtoto angepatikana? Ukiona hivyo kuna tatizo.
Mm.
Mama, lindeni kushirikisha watoto mambo kama hayo ya ndani, mazeni huko ndani.
Mm. Mm.
Watoto waleta shida, uyaleteni huko, tunasaidiana.
Amina.
Ya kwenu ya ndani, ukishindana huko ndani, leteni kanisani, tutayamaliza.
Amina.
Lakini msishirikishe watoto.
Mm.
Hata kama kuwa na neema ya wokovu, sasa unawaua.
Mm.
Ule wokovu unakuwa una kazi.
Tena.
Anasema mimi siwezi oa, niwe na kati ndio hii mambo yacha nikuwe tu hivi hivi. Nani akaolewe? Yaani naona mamangu anayopitia, yaani naona babangu anayopitia, ni bwana nimtumikie Mungu hivi si wako mnawasikia, kwa sababu wazazi wamewalaani watoto, si ndio eh?
Mm. Mm. Mm.
Vitu vya silini ni vya silini vya wazazi, na vitu vya watoto ni vya watoto. Watoto waweza kusaidiwa kanisani, sio na wazazi, lakini vya wazazi ni wazazi na watu wazima wenzao na kanisa wanatatua, ndio sehemu yake ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini msishikishe watoto. Watoto tumewaua. Unakuta hizi dhambi zianzia kwa mababu na mababu na mababu, leo hizi zinatesa watoto eh?
Mm.
Baba alikuwa ni cha pombe, mtoto akizaliwa anamaliza kreti mwenyewe 2 mpaka 3, kwani amemwona babu yake. Ile asili, ile spirit inahamia. Mama alikuwa anajua kubadilisha. Mtoto akizaliwa ni fundi, umwambii kitu, si ndio eh? Ni fundi, umwambii kitu. Wapendwa, fika mahali tuwasaidie watoto.
Amina.
Najua watoto ni wazuri. Ukiona lile gari lako aliende vizuri, tafuta namna ya kulitengeneza, badilisha matairi, Weka mengine. Kama ni breki hamna, toa breki, weka nyingine.
Amina.
Kama ni kioo pale kimebadilika, tafuta mafuta mazuri paka kioo kikae.
Vizuri.
Lakini ukianza kubadilisha badilisha, unaua watoto. Leo mtoto wa mashine ya kusaga, kesho mtoto sijui wa nani nani. Ukija kuweka huko ndani, zile damu mbili zitapigana. Takuwa Isaka eno Esau, no ilikuwa nani? Ishmaeli na Isaka. Mataifa mawili hayo mzee. Na Isaka alipokuja kupata mtoto ikatokea kitu kile kile, japokuwa kwake ni wawili wa kumzaa, wa kuwazaa yeye. Yakobo na Esau wako huko tumboni, ni hivi tu wanapashana. Mama anashangaa, mbona watoto wako huku ndani wanazipiga? Mungu akatoa ufunuo, hayo ni mataifa mawili. Umeona? Lakini ile dhambi ilianza kwa babu yake Ibrahimu. Kwa hiyo Isaka akachukua ile laana, japokuwa lakini akaondoka na laana. Yeye kwa sasa ni automatic ya watoto wake wa damu yake wanapalangana huko. Ndio maana leo hii ukizaa watoto huko ndani usipowajenga kwenye msingi wa upendo ni shida. Maelewano hamna. Mdogo anataka kuwa mkubwa, mkubwa anataka kuwa mkubwa. Umeona? Kwa kila mmoja anataka nafasi kwa sababu kuna msingi hawajajengewa. Kosa vyote lakini wajengee msingi ulio bora watoto.
Amina.
Wataishi kwa heshima, wataishi kwa kujiheshimu, hutasikia ukitukanwa, utamtumikia Mungu mpaka useme kweli Mungu umenipa watoto wazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Somo ni kila mtu ajithibitishe wokovu wake.
Amina.
Si ndio? Kama unajua hujaokoka kweli kweli, ni wakati wako wa kufikiria hilo. Si ndio? Maana matendo ya uovu ni dhahiri na wokovu wa Bwana ni dhahiri. Si ndio? Ni mtu mwenyewe aangalie na atake kubadilika. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe.